Sema kwamba hata mimi naungana kwa wale wengine wameongea. Hakuna mtu anafaa kubaliwa kutumia lugha yoyote mbaya kwa kiongozi mwingine. And I believe if there is a time the president has gone too raw, for the first time ni hii wakati amejibishana na Gachagua na wale wengine. Ametumia lugha mbaya kabisa yenye is not the president's language. Na tunamuomba achane na hiyo sarakasi kidogo kidogo ya kujibishana na watu wachache. Lakini Gachagua na yeye hana mamlaka yoyote ya kutusi mtu mwingine. And I felt so biased wakati niliona kanisa zimeamuka wakati president ametusiana. And the same churches have been giving a platform to united opposition wa kutusi rais. So mambo ya matusi hiyo tunaikataa across the board. From the united opposition, from the government, I don't think kuna mtu anafaa kukubaliwa kuongelea mambo kama hayo mbele ya watu na mbele ya watoto. Hiyo maneno ikitoka kwa rais, mahali anaongelea about mtu mwingine mwenye hana watoto, amekomboa bibi, amekomboa nyumba, ameachiwa watoto, ajui kununua pampers. I don't think that is not the presidency we need in this country. I think the president should pull up his socks. Akue kiwango yake ya rais. Achane na wale watu hawawezi kuwa kitu hii Kenya. Unajua hakuna kitu Gachagua atakuwa mpaka aende. Tukubaliane kisheria, hakuna kitu Gachagua atakuwa hii Kenya, na mtu mwingine ni yule Muturi. Achana na hao wengine watachaguliwa mahali kwingine, lakini kuna watu wawili saa hii Kenya hawawezi kuwa kitu. Muturi na ule mtu mwingine anaitwa Gachagua. Hakuna mahali ataweza chaguliwa kazi nyingine ya serikali hii Kenya mpaka waende hii dunia. Niongee mambo ngine, Wakenya wameongea hapa. Unajua mimi I take time. Nasikizanga vile Wakenya mnaongea. Nasoma vitabu zangu na vile mtatoa Ruto. Hii hesabu sijaipata. Vile Ruto atatoka ndio sijaipata hii hesabu. Kwa sababu bado ile siasa inapigwa hapa Kenya ya mtu wetu haiwezi toa Ruto. Hapo ndaweza kubaliana na huyu jamaa wa Kericho. Siasa ya mtu wetu itatoa Ruto. Siasa ya kusema ati Ruto akitusi huyu tunasema ni mtu wetu ametusiwa, hiyo siasa ndio Ruto anataka. Ndio awaweke pamoja na wagonge hiyo 2027 asubuhi. Hii siasa mnasema hapa, enda usome manifesto ya William Samoei Ruto. And that is what is going to come with it in 2027. Manifesto yake, it is well marked, it is well organized. Hakuna kitu yenye hajaguza yenye alikuwa ameongelea kwa manifesto. Kama unanipinga ukuje nayo hapa tusome. Kama ni mambo ya housing, hakuna mtu aoni mambo ya housing. Depending na vile ameifanya ama the approach is using ama the way of implementation, he has done housing. Kila mtu ataweza ona. Ukikuja kwa mambo ya health, he has done something on health. Hata ukisema ati NHIF ilikuwa inafanya, NHIF ilikuwa inatibu watu milioni 7, tuko milioni 60. Hao wengine walikuwa wanatibiwa wapi? Sikiza, I was listening when you are talking. And the transformation of SHA ilikuwa ifanyike kati ya between 1 year and 3 years. It's only 1.5 year. He has 1 year. So there is time to do something about SHA. Sheria ya SHA ilisema itakuwa implemented fully after 3 years. So there is time because I believe SHA ilikuwa implemented last year mwezi wa 10. So this year tuko, I think it's almost 15 months old. So William ako na miezi ingine ya kuimplement SHA vile alisema kwa ndani ya sheria. Na hakuna rais mwingine atakuja kutoa SHA. SHA iko within the constitution, ilipitishwa kwa bunge na ikapitishwa na wananchi. So huwezi sema hakuna kitu amefanya. Ukikuja kwa mambo ya agriculture, vile alisema atapunguza bei ya mbolea mpaka 25. That's what is happening. Alisema atafanya irrigation. He's doing 20 acres. Kana Kuraru. Alisema si tunyamaze. Alisema ataanza mambo ya damu. Already amepropose 4 dams in part of Northeastern. So he's doing what he said. Kikuja mambo ya education, akikuja education ilikuwa na 7 billion. Madarasa yenye ilikuwa imejengwa na Uhuru hii kulipa, alilipa. He has done 23,000 classrooms. He has refined mambo ya education. Kwani tukikuja hapa hii juzi juzi 2020, 2023, si watoto walikuwa wanatumwa mahindi gunia hapa na mayai na mafuta ya sijui gani na chiko shule. Hizo vitu mnatumwa saa hii.
Nani amerefine hiyo maneno? Si ni huyu mtu? Akikuja hapa mambo ya barabara, barabara hapa Kenya ilikuwa na 175 billion pending bills. Contractors wote walikuwa wameenda nyumbani, amewalipa hiyo pesa. Saa hii you can see construction everywhere in this part of this country. Hakuna mahali Nairobi saa hii utaweza enda upate hakuna kitu inajengwa. Shida ni vile unakaa tu hapa unafikiria Njenga ndio Nairobi. Me, I'm not talking about it. Wewe utakuja uongee mpaka South. Mimi naongelea Kenya. So go to town, go to Thika, go to Ngong. Speaker, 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 ni vizuri mimi nimeomba nafasi niongee, sio wao wameomba waongee. Watakuja na wakati wao. So there is something which is going on about infrastructure in this country. Juzi si ame nini reli ya kwenda Kisumu. Kuna ingine imetoka saa hii Kisumu inaenda Maraba. My friend. Ririoni mlikuwa mnasema ni story.
Ya Rironi inaendelea, nimetoka nyumbani.
Sikiza.
Hata Kikopey pale.
Tusikizane vizuri. Ririoni mlikuwa mnasema ni story. Is there something yenye inaendelea saa hii?
Inaendelea kabisa.
Talanta Stadium mlikuwa mnasema ni story. Kuna story hapo saa hii? Bomas mlikuwa mnasema ni story. Kuna story inaenda hapo saa hii? JKIA saa hii mlikuwa mnasema ni story. Kuna kitu inaendelea hapo saa hii?
Kwani alikuta tukiwa hakuna kitu? Kwani alikuta tukiwa hakuna kitu?
You will have your own time.
Iko nini?
Juzi ametuambia yeye ni mfanyikazi wa county na leo amekuwa mfanyikazi wa JKIA. Wewe ni kanjo huko. Hakuna mfanyikazi wa county anakuanga JKIA. Huyo anatudanganya nini? So Mr. Speaker, simwache kunisumbua. Au utakuja uambie ukweli. Utakuja upinge kwa ukweli. Ukienda most places sahi kuna soko zinajengwa. Kuna soko zinajengwa. Hizo soko hazijengewa watu kutoka Uganda, hazijengewe watu kutoka wapi, zinajengewa sisi.
Sukari usisahau.
Unaelewa? So ukikuja mambo ya economy, wakati alikuwa anaingia hapa, unga hapa kwa Muhindi, si inaitwa hii supermarket hapa ilikuwa pesa ngapi? How much is it now? Ni ya maisha ilikuwa wapi? Dola peke yake ilikuwa 170. Sasa hii dola ni pesa ngapi? Nobody. The Kenya Reserves hasikuwa na dola. Saa hii kunayo. Mambo ya mafuta hapa, si mlikuwa mnaweka mirorongo hapa mkitafuta mafuta kwa petrol station. Saa hii mnatafuta.
Unaambia mtu amelala njaa, unamwambia mambo ya dola.
So Mr. Namalizia Mr. Speaker, wameongea watano nikiwasikiza. Five of them. So Mr. Speaker, ukisikiza hawa wa Kenya na hii vitisho wanakuanga nayo, huwezi taka kuongoza hii Kenya, unaambia Wakenya ati wale watu mmeingia kwa nyumba, mimi nikiingia kwa serikali nitawafukuza. Hao watu they will vote you out of that government. Mimi saa hii siwezi chukua nyumba hapa halafu Gachagua akuje kunitoa na nimeweka karibu milioni mia, nini 300,000 hapo zangu. Uwezi kama unataka a person unasema hao Kalenjin squad sijui what wanataka kutuua. What are you telling Kalenjins? Watakuja pamoja na watapiga kura mjai amuja. Ati kila kitu ukisema unasema hao Wakale wamewekwa kazi, hao Wakale wamefanya nini? My friend, ukitaka kuongea mambo ya Ujaruoni unatuambia maendeleo yote imeenda huko au hapo Ujaruoni sasa tutajipanga. Mlisema kupiga kura tulipiga 1.5. Sasa tutapiga. Kwa sababu mmetuambia mkichukua mtachukua hiyo maendeleo mpeleke kwenu.
Kosa kupiga baba akiwa
Speaker, can you contain?
Tatoka wapi?
Kura za mtu wenu na maendeleo imeenda mahali haiwezi toa Ruto. And I strongly believe, and I'm a stronger believer, Mr. Speaker. I do much of readings. I've traveled a lot. Kuna mtu unajua ametembea tu, alikuja hii Nairobi ametembea Njenga hapa. Hakuna part of this country sijai kanyaga. 2027 weka hiyo maneno na utakuja kuniuliza nikiwa hapa. Kutoa William ni kazi ngumu.
Hata ilikuwa kazi ngumu.
Kazi ngumu. Hii wote 2022, unaona hao wote? Kwa hao wote wanaongea kuna mtu alimpigia kura. Na saa hii sasa wanataka kusema ati wakipiga watamtoa. Unaona? Ya mwisho.
Kuna mtu amesema ya mwisho, wacha nimalize yangu.
Wacha amalize bwana.
Ya mwisho, kuna mtu nimesikia akisema Nairobi Hospital inachukuliwa. You cannot, huwezi chukua Nairobi Hospital. Nairobi Hospital is not a shareholder company. Mahali William ataenda kuweka nini shares apate faida. You cannot take Nairobi Hospital. But the president is the patron and the patron is the advisor to that hospital.
Yeah, patron ulikuwa ni nani?
Ona kitu kama hicho.
Hiyo ni yangu.
The president patron on which base?
The patron Nairobi Hospital, the first patron alikuwa Mzee Kenyatta. Second one alikuwa Moi. Watatu alikuwa Kibaki. Wanne alikuwa Uhuru. Watano.
Huyu aliingilia.
Ilikuwa hivyo.
Why can't you listen?
Kweli hata mimi support, lakini ilikuwa hivyo.
Why can't you listen?
Kitu ameingilia.
Personal doctor wa Moi, Stein
Hii maso.
Ile kitu anaingilia anataka executive, sasa anataka
alikuwa amemweka pale.
Thank you.
achukue sasa.
Sikiza.
Aliingilia.
Point of correction.
Simusikize sasa.
Ah, wewe.
Personal doctor wa Moi, Dr.
Wewe nani umempea ongee?
Silverstein alikuwa amemweka kama CEO.
Wewe ndio umempatia. Mimi nilikuomba nafasi niongee mimi. So
Silverstein, kama muna habari.
William hatakuwa wa mwisho being a patron in Nairobi Hospital.
Tujakataa.
Tunaelewana? So and anybody mwenye anawadanganya that the president has no role in Nairobi Hospital, that's a madman.
Ya kununua.
Ya pili.
Mbona tukusikia?
Mwacha amalize. Maliza bwana. Tafadhali maliza.
Sasa huyu mtu alikuja Nairobi juzi. Hujui hata 2016 huyu William nani alikuwa na shida hapa. Ya mwisho.
Aje kama 97 ilikuwa Nairobi.
Wacha malize tafadhali.
Unasema nini wewe?
Ya mwisho. Ya mwisho nimesema amekuja juzi because 2016 Uhuru Muigai Kenyatta alichagua bibi ya Gideon Nairobi Hospital kukakuwa na shida hapa mpaka watu wakafutwa kazi. Ndio sababu nimemuita amekuja Nairobi juzi. Sasa hii hujui ndio ulikuja Nairobi juzi, utajua lini? Ya mwisho. Land ya Tuju hakuna mtu anamnyang'anya. Alienda na banki zamani 2018. Ni vile Tuju amekuwa akikimbia nje na ndani. Na saa hii there is nothing which is going to happen kwa sababu Tuju sio mtu wa kwanza kunyang'anywa land na bank. Enda hapa Ngara kwa auctioneers uone vile watu wamenyang'anywa magari. So Tuju is not different. Hakuna mtu, kwa sababu mtu amesikia jina ya Mkare hapo anasema sasa ni Ruto anataka kumnyang'anya land. Tuju alinyang'anywa land zamani akaenda London. Shida yake arudi nyumbani, watoke nje ya koti, waongee nje ya koti. Akikimbia kotini, land already imeenda. Tenants kuanzia hii mwezi watalipa kwa ule auctioneer. So Tuju hana land. Msishinde mkidanganya Tuju ati atarudishiwa land yake. Aende apige magoti kwa rais, rais aite huyo Mkare mwenzake amuongeleze Kikare, amrudishie pesa.
Basi unasema hakuna siasa hapo.
Without that one.
Anaenda kumuita kwa nini?
Without that one.
Kwani yeye ndio koti?
Nani, ngoja kwanza huyo.
Without it.
Serikali pia waongee.
Without it. Rais, ile land imeenda kwa sababu already iko kwa mikono ya mtu mwingine. Thank you.
Rais ndiye anachukua.